Okay, hii ndio njia mbadala sasa ambayo naonyesha sasa hivi. Kitu cha kwanza utafanya, utachukua ule unga ambao nilikwambia unapatikana wapi? Unapatikana sokoni. Unga huu yani ni bei nafuu, alafu ni umetokana na mmea fulani hivi, hauna madhara. Tunatia. Ukishatia hapa, unakoroga kidogo kwenye maji. Haya maji yanatakiwa ya moto. Hapa ni asubuhi sasa hivi, kabla hujala chochote. Wale ambao hawana nini, hawana blender kutengeneza dawa ambayo niliwafundisha ile ya juisi. Sasa unakoroga kwanza. Ukishakoroga unachukua na hapa kidogo tu, usichukue nyingi, kidogo unakoroga pia hapa. Maji ya moto ndo yanafanya mkorogo uchanganyikane vizuri. Maji ya baridi mkorogo hauchanganyikani. Alafu unachukua nini? Unachukua na hapa. Huu nao ni mmea. Huu ni mmea, huu ni mmea. Unapatikana sokoni. Tusichukue mwingi sana. Maana tukichukua mwingi kuna mchana, yani huu nitatumia. Okay, subiri kwanza nitaelekeza. Nachanganya pia. Huu unabakia wa usiku na mchana. Na huu umebakia wa usiku na mchana, huu usiku na mchana. Sasa hizi nishatumia. Sijui nirudishe kwenye friji, hizi nitatumia baadaye, dozi ya mchana na usiku. Unajua kugonga demu muda mrefu sio kitu kirahisi, tusichukuliane utani. Tuwe serious. Lazima mtu kidogo yani uumie fulani hivi. Sijui niweke vikombe hii michanganyiko ambayo nimetengeneza leo kwenye friji isiharibike. Friji si unajua linakuwa lina baridi baridi, kitu hakiharibiki. Okay. Sasa hapa movie ndo linaanza. Hapa nishachanganya mkorogo. Hizi ni tende ambazo hazijatiwa kitu, za asili zile. Alafu hili ni tikiti maji. Unatakiwa ulile hii tikiti maji na mbegu zake. Usitoe mbegu, mbegu mnazidharau, mbegu ndo kila kitu. Sasa huu unasubiria uchanganyike na acha pembeni. Natumia kwanza hii hapa. Okay, tikiti maji na mbegu unalianza nayo eh? Magusa na tende. Hii njia uhakika. Sema mimi niko vizuri. Ndio njia ambayo naitumia, nafanya mara tatu kwa siku. Yaani asubuhi, mchana na usiku. Yaani kama dozi.
Hii upande wa wake zake, kwa nini hajazungumza haya hapa kuelekea
Kwa tikiti maji huko ni tende. Huu mchanganyiko nakula mwisho.
Amekuwa msaada mkubwa sana tena msaada wa kipekee.
Yaani huu naunywa baada ya kuchanganya, baada ya kula hivi vikaisha.
Kwa hiyo kuna wakati najiona kwamba huenda bila hawa maisha yangu labda yasingeenda.
Maana haujachanganyikana vizuri.
Ni wanawake wengi ambao nimeheshimu sana, wanawake ambao wananijali kupita kiasi, wanawake wananihudumia, lakini kuna wakati wanakuwa na mahitaji, lakini wanasita kuniambia kwa kunihudumia.
Njia hii ni uhakika ndio naitumia. Sema ukiachana na njia hii pia kuna kitu kingine nafanya. Yaani sio muhimu pia. Hicho unatakiwa asubuhi ukiamka unakunywa hicho kitu cha kawaida, kila mtu anakijua, kila mtu anakijua, afu hakina gharama.
Kwa hiyo ni wanawake ambao kiukweli najivunia sana kuwa nao, na ni wanawake ambao mimi binafsi nawapenda sana.
Mchana pia unakunywa ujazo fulani, na usiku unakunywa.
Na leo naomba nitoe kauli moja kwenye siku hii ya wanawake.
Unagonga demu muda mrefu. Hii njia ya uhakika. Mshindo wenyewe tu.
Mwanamke yeyote akisikia namwambia nampenda, asije kuchanganya. Mimi napenda wanawake zangu hawa watatu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mke wangu wa kwanza kuelekea msiba kutoka pale mkoani Dodoma baada ya ajali ya ambayo ilihusisha watu wawili ambaye ni mume na mke, ambayo ilifahamika kwa jina la familia ya Ngarara ambayo imetokea katika kijiji cha Kibirizi, wilaya ya Kilolo.
Sasa hapa nimeshakula tikiti maji, nilikata vipande vitatu ili nile vizuri kwa haraka. Sasa ukishakula, yani baada ya dakika 10 unakaa ndo unakula hii. Usile hii hapo hapo. Utasikia kichefuchefu au unaweza ukatapika. Yaani kwanza unasubiri kwanza liingie tumboni.
Ile hospitali ya manispaa ya Iringa.
Ingie, baada ya dakika 10 unatumia hii.
Simanzi ilidhihiri kwelikweli katika eneo hili kwa sababu ya aina yenyewe ya msiba ulivyotokea, na kwa taarifa ni kwamba marehemu walikuwa wakiwasiliana na ndugu kwa muda mchache tu kabla ya kuwakuta, lakini baada ya muda mfupi wakaja kusikia kwamba ndugu zao wameondokea hali hiyo.
Lakini kitu kingine cha muhimu, yani huo upe utakuwa usiwache. Yaani kwa kuangua, yani unakuwa uko na vitu vya muhimu. Mimi hapa nimekwangua balaa. Upe upe nimekula. Watu wakumbuke usiache, yani. Usije tu ule wekundu ukaacha kwangua pia na ule weupe weupe.
Ni taarifa iliyoeleza wilaya ya Kilosa wananchi sana na ilileta masimanzi kubwa kwa sababu ya
Okay, nakaa kidogo dakika 10 afu nakunywa hii dawa. Sasa hapa nishasubiria dakika 10 ya moto moto nakunywa hii.
Tutizame watoto jinsi tunavyowalea, tusiwakubalie kila kitu. Hii yote
Haina ladha tamu, Usitegemee labda sio itakuwa tamu, ila sio mbaya pia, unakunywa yani.
Saa 1:30 kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano. Maisha Magic Bongo channel 160, kifurushi cha shilingi 19,900 tu, kifurushi bomba bomba kweli kweli, bomba wanasema
Unajua bana, hizi issue unataka kujitoa, issue ni kujitoa tu.
kwa msisitizo, usiache kutazama Apple Valley Institute of Health Science pamoja na Evan Colleges of Health and Allied Science ECOHAS wanakaribisha maombi kwa kozi za certificate na diploma ya utabibu, yani clinical medicine.
Mbona unasimamisha muda mrefu, lakini issue ni kunini? Issue ni kujitoa yani. Ukiweza kula hii vitu, kila hivi, afu ukapiga hii, afu na ukanywa kitu fulani ambacho nitakuelekeza, utakuwa vizuri balaa.
Mwombaji awe na ufaulu katika masomo manne kwa kiwango cha walau D4 zinazojumuisha masomo ya kemia, biolojia na fizikia. Certificate na diploma ya famasia, pharmaceutical science kwa mwanafunzi mwenye ufaulu wa walau alama 4 zenye masomo ya kemia na biolojia. Upgrading level 5 ya clinical medicine na pharmacy kwa wanafunzi waliofuzu level 4. Vyuo hivi viko Kigamboni, Dar es Salaam na ni vyuo bora sana vyenye sifa na fursa za kipekee kwa wewe kufaulu kozi hizi, kwani vipo katika mazingira bora zaidi ya kujisomea. Kuna walimu waliobobea katika ufundishaji, malazi yanatolewa bure kwa wanafunzi wote. Kuna maabara za kisasa na hospitali za kufanyia mazoezi.
Hivi vitu unakunywa, unakula, hii unakula na unakunywa kabla hujala chochote asubuhi.
Ada ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Fomu za kujiunga na chuo kwa mwaka wa masomo unaoanza Machi 2021 zinapatikana chuoni Shangwe Complex Kibada au Silver City Cheka Somangila, Kigamboni, Dar es Salaam.
Na mchana pia utakula na usiku pia utakula mara tatu. Hii dozi ni ya muda tu. Baada ya muda fulani unaacha. Lakini ukishaacha unakunywa kitu fulani ambacho kipo nini?
Pia unaweza kujisajili kupitia www.applevalleyhealth.ac.tz au www.ecohealth.ac.tz.
Kipo nyumbani. Ni rahisi kukipata. Na wala hakitumii gharama. Kila mtu anakijua.
Kwa maelezo pigie 0764 22 29 99 au 0755 25 99 77.
Basi hapa ngoma tayari. Sasa hapa tunakaa dakika 5 ndio naenda kunywa chai.
Ni kwa sababu
Kwa ambaye angependa kujua ni jinsi ya kuchanganya au ni matumizi ya mara ngapi utatumia hii bidhaa kwa siku ngapi, na jinsi ya kuchanganya, huu mchanganyiko upi, huu ni mchanganyiko upi, unaochanganyaje, yani kila kitu. Kwa ambaye anataka hili somo anicheki kwenye namba hiyo hapa, nipigie. Usinitafute WhatsApp, nipigie. Hilo somo nakutumia kwenye message, lakini nakutumia kwa ada. Nafundisha somo hili kwa ada ya shilingi 20,000 kwa ambaye atahitaji. Kwa ambaye hatahitaji sawa, lakini kwa ambaye atakuwa na hii shida nicheki kwa namba hiyo hapo. Bali napo niseme usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike. Tutaonana siku nyingine. Peace.